Naitwa Margaret Mabena, ni mama wa familia, dereva bajaji. Kazi ya bajaji nilianza kuipenda baada ya kuona mwanamke mmoja Makambako anaendesha bajaji. Nilitokea kumpenda, hata kumshawishi na mimi anifundishe. Ndio nipoanzia bajaji. Na nikaja nikaolewa Iringa, ndipo nilipoanza kazi ya bajaji mwaka 2016. Mpaka leo naendesha bajaji. Hasa uongozi wa UMBI wamenifanya mimi nijisikie na mimi na uwezo wa kumiliki bajaji. Mpaka sasa hivi namiliki bajaji mbili, nimenunua kiwanja. Tuombe uzima mwakani huenda ninaweza nikajenga. Bajaji imenisaidia vitu vingi, hata kusomesha watoto wadogo zangu, hata wazazi pia imekuwa ni tegemezi na wananitegemea. Kwa hiyo nashukuru viongozi wa UMBI kwa kunisaidia mpaka hapa nilipofika. Naomba na wanawake wengine ambao hawaamini kama kazi ya bajaji ni kazi, bajaji ni kazi kama kazi zingine, waje tushirikiane nao pamoja. Najitahidi kwa asubuhi nawahi kuamka, mchana kuna muda abiria wanakuwa hawapo kuanzia saa 6 mpaka saa 9 na kuwepo nyumbani kwa ajili ya kuwapikia watoto. Jioni napo nawahi kurudi.
Ilikuwaje mpaka nikaingia kwenye bajaji? Kwa sababu nilichukulia bajaji ni kama kazi zingine. Pia waliweza kunishawishi wanawake wenzangu ambao walitangulia kuendesha bajaji. Niliwafuata nikawa nimewauliza vipi kuhusiana na kazi ya bajaji, wakawa wamenipa introduction kutokana na mafanikio wanayoyapata, na mimi nikawa nimevutiwa kuingia kwenye kazi ya bajaji.
Umefanikiwaje sasa?
Kazi ya bajaji bado naendelea kufanya kazi, japo nimefanikiwa kwa sehemu, bado naendelea. Na nimekuwa nikipata hela ya kuweza kukizi mahitaji kama mama mwenye watoto wanne. Mume wangu akikwama kwa kweli, yani bado familia inakuwa ina furaha kwa sababu mume akikwama mimi nakuwa na kipato fulani ambacho nakizi familia. Wakati naanza hii kazi ni changamoto nyingi ambazo nimekutana nazo. Aidha pengine kwenye kupata abiria unakuwa vile mgeni huelewi abiria unafanya fanyeje, unakuta unaenda kijiwe kingine labda pengine ukuta abiria kama vile hawaingii na wengine unakuta hawakuamini vile, lakini baadaye kadri nilivyozidi kuendelea na hii kazi watu walikuwa wananipenda. Unakuta saa zingine wengine wanasema sisi tunapanda ya huyu dada, tunapanda ya huyu dada. Kwa hiyo baadaye nikaaminika hivyo.
Unawaambia nini wanawake?
Wanawake nawaambia waje, hii kazi ni nzuri.
Bajaji ni shughuli halali kama zilivyo kazi nyingine ambazo zinaingiza kipato, lakini pia zinatoa ajira. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ni kwamba tunaamini vijana wetu watakaopata hizi bajaji ambazo tunatoa leo na chama hiki cha UMBI na wakishirikiana na benki ya Finca pamoja na sisi tukiwasaidia vijana wetu, wameshatoa zaidi ya bajaji 116. Kwa hiyo maana tuna vijana 116 ambao wamepata ajira kwenye hizi bajaji. Na leo hapa tumekabidhi hizi 10 kwa maana ya tawi hili moja la Ipogoro. Kwa hiyo kuna maana kuna vijana wetu 10 tayari tumewapa ajira. Kwa maana hiyo watajiingizia kipato, wataweza kuendesha maisha yao, lakini wataweza kuendesha familia zao. Na vijana wanapokuwa na kazi ya halali, maana yake moja kwa moja inakwenda inapunguza uhalifu.
Na tumefanya hivi, hili ni tukio karibu la saba tangu mwaka 2017. Kwanza tunashukuru, tumekuwa tukialika viongozi kuja kutusaidia ili angalau watuone, kwa sababu tunahitaji support kutoka kwao. Tuna malengo ya kuwasaidia vijana kupata mashine za kukoboa na kusaga. Tumeshaanza mazungumzo na shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo SIDO, lakini pia kama Mungu atatujalia mwezi wa sita pengine tukaanza kukopesha, angalau mtu mmoja atapata kosta moja kwa ajili ya kuendeleza vijana wetu au wa bajaji. Tena atapata kijana wa bajaji kosta moja mwezi wa sita.